Pale ambapo na kwanza kuwa na muda mwingi na Mungu. Unajua kazi yetu sasa, yaani sisi tunahudumu kanisani, kwa hiyo tunahudumu mbele za Mungu, yaani muda wote wewe ni neno, ni maombi, ni yaani shughuli zako wewe ni za kusogeza karibu na Mungu muda wote.
Lakini pia tangu siku hiyo baraka zilianza kumiminika katika familia yangu. Sikuwahi kuwaza nitakula nini, nitakunywa nini, nitaishi wapi. Sijawahi kuwaza tangu siku hiyo. Mwanzoni alikuwa na ajira na ina kipato, lakini nilikuwa na stress. Lakini tangu siku ya kwanza nimepokea wito huo, sikuwahi kuwa na stress. Nina furaha mno mno.
Mwisho kabisa, mchungaji, nirudi kwako. Tunapomalizia, una wito wako ni upi kwa vijana au kwa hata wazee na baba ambao wanatamani kufanya kazi ya uchungaji lakini wanaona kama ni ngumu? Inawezekana kuna wengine wamepata wito kama sisi kuwa wachungaji, lakini inawezekana tunaona kama ni ngumu. Sasa wito wako ni upi kuwashauri vijana na watu wengine wanaotusikiliza?
Asante sana ndugu mtangazaji, nimefurahi kusikia kumbe na umeshapata wito. Kwa hiyo jambo la kwanza, ukiitwa itika.
Amen, amen.
Ukiitwa itika, maana yule aliyekuita anajua namna atakavyokuongoza. Kwa hiyo kazi, hakuna kazi ambayo ina changamoto, hakuna kazi ambayo ni rahisi. Wanasema kazi rahisi ni kazi ya mwenzako. Kazi ya mwenzako ndio unaona ni rahisi, lakini kila kazi ina changamoto zake, lakini hatuwezi tukakimbia kazi. Kwa hiyo nawatia moyo wale ambao wanasikia wana wito waitike, na yule aliyewaita atawaongoza katika kazi aliyowaitia.
Amen. Basi tumefikia mwisho katika kipindi ambacho kilikuwa ni kipindi cha maswali na majibu. Siku ya leo tulikuwa hapa hapa Njoro SDA Church, nilikuwa na familia ya mchungaji Jeremia Muhili, na mimi nayemalizia siku ya leo si mwingine kama nilikwisha kuambia ni Peter Liston, mtangazaji wa Njoro SDA Media. Tukutane wakati mwingine.